Unajua sasa hivi dunia imebadilika na dunia sasa hivi tuseme yani imekuwa kubwa kwa mtandaoni, mtandao yani.
Badilika. Yeah.
Kwa hiyo inabidi wajishughulishe na mambo. Mambo yapo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo unajua hapa nyumbani kwetu mabinti wengi au sisi ni nichange na mimi kabisa yani tunapenda kuvaa.
Yeah. Okay.
Lakini kujishughulisha hatupendi kwa sababu tunasapotiwa na ndugu zetu ambao wapo Ulaya.
Hatupendi. Okay.
Ukitumiwa nguo unaanza ukitumiwa hela kama 100,000 unanunua, unaharibu, unanunua nguo. Au hawajui kama kuna maisha baada ya kununua nguo. Kwa hiyo inatakiwa wajifanyeje? Wajitegemee wenyewe, wasitegemee wanaume. Wanaume wenyewe sasa hivi hawahitaji wanawake ambao hawana hela. Sasa hivi na wenyewe wanataka mwanamke anayepambana, anayefanya kazi, anayejishughulisha na chochote kile. Hiyo inatokea. Kwa hiyo sisi, mimi kama mimi, siogopi maneno, siogopi kuchambwa, siogopi bifu, siogopi kitu chochote. Mimi najiamini. Kila mtu ana mambo yake.
Yeah.
Kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatafuta kujiuza, kuna watu ambao wanatafutia hela kujiuza, kuna watu ambao wanauza nyanya, wanauza, lakini kuliko kujiuza bora mimi niuze nyanya.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Benety Media, mtangazaji wako siku leo ikiwa ni Jeffrey GK, nyuma ya kamera nikiwa director wa kumita Zege. Leo ni moja kati ya siku ambazo nimemkaribisha bimdada Jenny, moja kati ya madada ambao kwa hapa kwetu mwaka mmoja uliopita alikuwa ni miongoni mwa wadada ambao walikuwa ni famous sana kwenye mitandao, lakini alipotea ghafla bila kujua alipotelea wapi, na niko naye hapa, tutakuwa na mengi sana ya kumuuliza kwa sababu tumepata nafasi ya kukutana naye siku ya leo. Endelea kuwekeza muda wako mpenzi mtazamaji ili ujue nini atatuambia mtazamaji Jenny siku ya leo. Na kama is the first time, hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi zinazoendelea hapa kambini Nyarugusu, mji wa mastaa, mji wa asali na maziwa, kauli ya wahenga wa Nyarugusu hapa kwetu. Dada, vipi hali?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Vipi hali yako ya leo iko vipi, au mood yako ya leo iko vipi?
Mimi niko poa kidogo.
Uko poa kidogo. Labda kwa wasio kufahamu wakuite nani?
Wasionifahamu waniite Toto Jenny kwa sababu nishabadilisha jina.
Yeah.
Sasa hivi naitwa Toto Jenny.
Toto Jenny, lakini kuna hapo kwenye Toto Jenny kuna jina ambalo linamalizikia hapo. Toto Jenny Nana Cute.
Mautamu.
Hiyo ni moja kati ya jina ambalo hata mimi baada ya kuliona kidogo nibaki nashangaa, dada vipi mbona atumia jina la ajabu Cute. Kwa jina zuri, lakini hata uzuri vile vile unao. Labda ni kipi ambacho kilikupoteza kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu, kwenye mitandao yako ya kijamii, kipi ambacho kilikupoteza mpaka kiasi kwamba ulikuwa uonekane, ujulikani uko wapi? Labda wapi ulikuwa umejichimbia, labda ni penzi ambalo lilikuwa limekuficha. Tunatamani kujua chochote kutoka kwako.
Mi nilisafiri muda tu.
Usafiri.
Nyinyi mnajua, mi nilisafiri na mambo mengi sana nafanya, ndio maana nipo busy.
Okay. Mambo mengi sana. Uko busy.
Yeah.
Labda ni kipi ambacho kinakuweka busy bimdada Jenny?
Mi na mambo mengi kama vile Mission Town, yani tuseme.
Ikiwemo? Okay, Mission Town. Labda huko ulipo ama huko ambapo unaenda, labda unaenda kwa mchumba wako au bwana wako ama vipi?
Mi nipo kwa dadangu.
Upo kwa sister.
Yeah.
Lakini unajipambania mambo yako binafsi.
Yeah, najipambania.
Labda ni kitu gani ambacho Jenny anakifanya huko nje ambacho kwa hapa kwetu au madada hapa kwetu hawezi kukifanya kabisa?
Vitu vingi.
Ikiwemo vitu gani? Maana vingi vingi ni vingi.
Vitu vingi mimi nafanya ambavyo hata wengine wanaweza kuvifanya, lakini inategemea. Yeah.
Okay. Ya, labda bimdada Jenny, ni biashara gani ambayo huwezi kuifanya kabisa kwenye maisha yako?
Mi biashara ambayo siwezi kuifanya ni kujiuza.
Yeah. Kujiuza.
Yeah, siwezi.
Labda unawaambia nini wanawake ambao wamekosa biashara ya kufanya au wameshindwa kutafuta pesa kwa njia ambazo ni halali wakaamua kutumia njia ya kujiuza?
Kila mtu ana mambo yake.
Yeah.
Kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatafuta kujiuza, kuna watu ambao wanatafutia hela kujiuza, kuna watu ambao wanauza nyanya, wanauza, lakini kuliko kujiuza bora mimi niuze nyanya.
Bora uze nyanya. Kwa upo ridhaa ufanye biashara ya mtaji mdogo sana.
Nipo ridhaa nifanye biashara hata, yani hata nitembeze juisi barabarani nini kuliko kujiuza.
Okay.
Yeah.
Twende kwa wasiomfahamu bimdada Jenny. Hivi labda Jenny ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu simple sana.
Okay.
Sina mambo mengi. Kama unavyoniona, mimi sinaga mambo mengi.
Yeah, mambo mengi yanaonekana huna.
Yeah.
Yeah. Yaani una mambo mengi ndio kitu ambacho huna kabisa.
Sina mambo mengi.
Okay, ni utofauti gani ambao Bimdada Jenny amekuja nao sasa hivi kwa hapa Nyarugusu ambao hatuto au hatujauzoea kuona kwa wanawake wengine?
Utofauti gani?
Yeah.
Utofauti ni mwingi.
Ikiwemo
Kama shobo nini? Sina. Kama mambo mengi sana hapa. Sipo kabisa.
una shobo.
Sina.
Okay, nenda upande wa sanaa ya hapa nyumbani kwetu, labda miongoni mwa wanamuziki ambao wanafanya muziki hapa kambini Nyarugusu, ni mwanamuziki gani ambaye akiimba nyimbo lazima ianze kugonga moyoni hadi hisia useme kweli huyu hapa namkubali?
Kwa upande wa mziki, mi napenda wote wanafanya vizuri.
Yeah. Okay.
Wote wanafanya vizuri, lakini wanazidiana viwango.
Okay.
Kila mtu anamzidi mwenzie. Yeah.
Labda ni yupi sasa ambaye huwa anafanya vizuri ambao unamkubali zaidi?
Wanazidiana. Kwa wa kike au wa kiume?
Tunaanza na upande wa kiume.
Wa kiume anayefanya vizuri kwa sasa hivi ni Nyagomeni.
Yeah. Nyagomen anafanya vizuri lakini hujamkubali.
Anafanya vizuri. Ambao nilikuwa nawakubali sasa hivi hawafanyi vizuri.
Au ambao ulitangulia na wakubali kipindi cha nyuma ndo akina nani? Tunatamani kuwajua siku ya leo, wanaotutazama ili waelewe kipi kinaendelea upande wa Bimdada Jenny.
Mimi zamani nilikuwa namkubali ni wasanii wengi, sio mmoja tu.
Nataka mmoja tu, yule ambaye ni big, mkubwa.
Mmoja ni Biggie.
Mimi nataka big fish, nataka samaki mkubwa.
Kuna nyimbo ambazo napendaga mimi kwa wasanii ambao nilikuwa nakubali zamani ni Diki na Bido Bido.
Yeah. Yeah. Diki Red na Bido Bido. Lakini Diki bado yupo.
Nani?
Diki bado yupo. Kwa nini nafasi ambayo ulikuwa unampa Diki kipindi cha nyuma sasa hivi unampa Nyago Mbuzi la Kibembe?
Kwa sababu sasa hivi yeye ndo anafanya vizuri.
Oh.
Kwa sababu yeye ndo anafanya vizuri. Kwa sababu mimi siku hizi sisikii nyimbo akitoa nyimbo Diki.
Yeah.
Yeah.
Inaonekana hata ungepewa nafasi ya ujaji ungeitendea haki kama ipasavyo.
Yeah. Kwa sasa hivi anayefanya kazi vizuri ni Nyagomeni.
Nyago.
Sijampendelea sana lakini ndio hivyo.
Babu anampenda sana.
Mimi sio shabiki yake sana kivile, lakini anapofanya kazi, anafanya kazi nzuri.
Yeah. Tukienda upande wa madada wa hapa nyumbani kwetu, labda ni kipi ambacho Bimdada Jenny anawazidi ambacho hawatakaa waje wamfikie hata siku moja, mpaka wajitume sana, mpaka wakaze sana ndio wanakuja kumfikia, kuanzia kwenye muonekano, kipato hadi njia za kupata pesa?
Yeah. Cha kwanza ambao hawezi kunifikia.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza ni kujiamini. Mimi najiamini.
Okay.
Najiamini sana. Sana tu ndio cha kwanza. Cha pili, sema ni vitu vingi. Cha pili, muonekano.
Yeah, muonekano wako uko vipi sasa?
Muonekano wangu uko vizuri.
Unajikubali?
Najikubali. Alafu najiamini.
Labda kwenye muonekano wako ni kitu gani ambacho kimewazidi wao kwenye muonekano wako wa kila siku? Maana muonekano wako mimi mwenyewe hapa nilipo ase ya hivyo yani.
Bana mimi sitabiriki.
Okay.
Leo unaweza kuniona kwenye muonekano huu, kesho ukaniona hivi.
Yeah.
Yeah. Mi ninachowazidi ni muonekano na kujiamini.
Unajua unaposema swala la muonekano, kama ni lotion wanapaka kama wanavyopaka, kama ni kuoga wanaoga, kama ni nini chochote kile ambacho wanacho wanakizingatia vile vile. Labda ni kipi ambacho huwa ni wazembe kujifanya hadi muonekano wao usiwe bigi, usiwe mzuri zaidi ya muonekano wako?
Ni vitu vingi. Ila siwezi kuviongelea sana kivile. Lakini ni vitu vingi.
Kimoja miongoni mwa hivyo vitu vingi tunatamani ukijua.
Yaani sitaki kuviongelea sana hivyo vitu.
Sitaki kuzungumzia sana.
Lakini ninachowazidi tu mimi najiamini sana.
Okay?
Yaani kuna vitu vingi najiamini.
Njia za kupata pesa,
Za kupata pesa, kuvaa, kupendeza, kujituma. Yeah.
kuvaa, kupendeza, kujituma. Lakini miongoni mwa kitu ambacho nilikaa nikijiuliza muda mrefu, mbona Bimdada Jenny ni miongoni mwa wadada ambao wana muonekano mzuri, ni warembo, lakini haijawahi kutokea siku yoyote ile tukaona amemposti mchumba wake labda Huyu hapa ndo ambaye siku za usoni anaweza kuja kuwa bwanake. Labda kwa nini kitu kama hichi hakijawahi kutokea kwenye maisha ya bimdada Jeni? Labda upo single ama huna nyota ya kuvutia wanaume.
Mi nina mpenzi.
Una mpenzi?
Yeah, naye.
Yupi? Tunatamani kumjua shemeji yetu bwana.
Au unajua mimi sitaki kumweka public.
Why hutaki kumweka public? Au unataka tu uongee hivyo ili mradi ambao walitaka kuapproach kwa kutumia taarifa hizi wavunjike moyo kiasi.
Mi naye.
Unaye na unatamba naye.
Na natamba naye.
Labda ni kipi ambacho mna plani kukifanya kwenye mahusiano yenu?
Sisi tuna plani vitu vingi.
Yeah.
Yeah, tuna plani kuishi pamoja. Yaani kwa sababu mimi sijawahi kutongozwa na mshamba.
Naye ni mtu wa mitandao sana ama vipi?
Never. Hapana.
Yeye ni mtu ambaye yupo na maisha yake ya kawaida.
Ya kawaida ni mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida sana. Au labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa huyo mpenzi wako? Maana na uhakika hadi umri ambao uliofikia ushakutana na wanaume wa aina nyingi sana.
Ya, mimi nishakutana, sio wengi sana, sijawahi kukutana na wengi. Sijawahi kukutana na wanaume wengi.
Imezidisha.
Hapo umezidisha.
Okay.
Mimi ambacho nimeamua kuishi naye au kuwa naye kuna mahusiano kwa sababu cha kwanza hana sifa, kwa sababu kuna wanaume wengine wana sifa. Yeye hana sifa. Hana sifa kama watu wengine hapa nyumbani.
Ana sifa. Ukisema ana sifa maanisha kitu gani? Maana hata watazamaji nao hizo sifa ambao wanazizungumzia hawajazielewa ni sifa gani. Maana nyie huwa mnawasifia wanaume wenu kwa njia zenu binafsi. Sikia leo, leo umefanya kitu kizuri sana, leo umeniletea zawadi nzuri sana. Sasa sifa ipi hapo ambayo unaizungumzia?
Mimi nazungumzia sifa kama watu wanavyojidai mtandaoni, mimi na nini, sifa unavaa, unapendeza, mimi ndo namzidi mtu mwingine, mimi ndo.
Okay.
Kwa hiyo yeye anaga mambo hayo. Yuko busy na mambo yake.
Hana mambo hayo. Yuko busy na mambo yake. Au sio bana? Labda bwana wako anajishughulisha na biashara gani? Maana wewe ni mfanyabiashara, lazima uwe na wafanyabiashara wenzako.
Hiyo ni public sasa. Ni sio public, ni yani ni mambo yangu binafsi.
Ni mambo yako binafsi. Oh. Kwa hiyo ndo ambacho sema bidada Jeni ni mmoja kati ya madada ambao bado mambo yake mengi bado yapo nyuma ya pazia, lakini mtazamaji, ningekuomba uwekeze muda wako, maana yaliyopo nyuma nitayaleta mbele ili ujue nini kinaendelea upande huu hapa. Nyuma ya kamera nikiwa na director kumuita Zege, kwenye mic ikiwa ni Jeffrey GK. Leo nipo kwenye harakati za kutaka kujua nini kinaendelea, nikupashe ndugu mpenzi mtazamaji, ili uendelee kupata burudani hapa. Tutakuwa na vipindi kama hivi kila itwayo leo kwa ajili ya mtazamaji wetu. Niende upande wa ma content creator. Yupo content creator ambaye ni Feko Madani na content creator ambaye mwingine ambaye jina lake kidogo hapa nimetoka, ambaye ni Kenny Mtusafi. Labda ni yupi ambaye akija kwako muda wote sasa hivi, Jeni, mimi nina shida kufanya na wewe challenge, like nina shida ya kufanya kazi, yupi ambaye utakuwa faster kufanya naye kazi, au yupi ambaye unaweza ukatoka naye hata kwenye mahusiano, hata kwenye party ya kitu kama hicho?
Kwenye mahusiano hapana.
Kwenye party?
Kwenye party hapana.
Challenge?
Wale wanafanya mambo yao, kila mtu, si unajua siku hizi kila mtu anafanya mambo yake.
Ya, hiyo naelewa.
Na mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo sio mtu wa watu wengi sana.
Ya.
Kwa hiyo mtu hawezi kunitumia anakuja je, nataka tufanye challenge, hapana. Nifanye challenge zangu mimi. Yeah, sio na mtu mwingine.
Sio na mtu mwingine. Ikienda upande wa madada ambao wanafanya poa kwenye game sasa hivi, wewe unamkubali mdada gani ambaye ni wa muda na wengine ambao labda ni bado ni upcoming? Yupi ambaye unamkubali zaidi?
Kwa upande gani?
Wasanii.
Wasanii anayefanya vizuri sasa hivi.
Ya. Anayefanya vizuri sasa hivi ambao unamkubali.
Kwa wasanii sasa hivi anayefanya vizuri
Ya.
simpendelei wala nini, hapana. Anayefanya vizuri sasa hivi ni Zuu.
Zuu. Unampa asilimia ngapi za kazi anazozifanya?
Anafanya vizuri.
Wewe kama jaji, msanii bora wa muda wote wa kike unampa nani?
Nampa Zuu kwa sababu ndo anafanya kazi.
Ndio anafanya kazi.
Hamna mwingine anayefanya kazi sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, niuzungumzie muonekano wako. Nikitamani kameramani wangu kidogo umshushe kidogo, licha kwamba hutashusha mpaka chini. Muonekano wako kama ulivyo. Labda ni mwanamke gani au ni star gani Kwa hapa nyumbani ambaye unaweza ukalinganishwa naye
Kwa muonekano wangu.
muonekano wako, yupi ambaye anaweza akajikompea hata na wewe angalau kwa asilimia kadhaa?
Unajua bana, kila mtu ana muonekano wake.
Okay, hilo linatambulika.
Ndio, kila mtu ana muonekano wake na kila mtu, kuna mtu anayemvutia, kuna watu wengine mimi siwezi kuwavutia na kuna watu wengine mimi nawavutia. Kwa hiyo kila mtu ana muonekano wake. Kwa hiyo kiupande wangu mimi naweza kusema hakuna.
Hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akakompea na wewe kabisa kwa hapa nyumbani.
Ndio. Kwangu mimi ndo naongea sasa.
Basi mimi napinga maneno yako. Mimi siwezi, sipo kwa ajili ya kupinga, nipo kwa ajili ya wanaotazama waelewe nini kinaendelea, kwa sababu ndio maana niko na wewe hapa. Ingekuwa ni masuala ya kupinga, mimi na wewe tungeonana inbox tungemaliza, lakini nimetamani na wanaotutazama wajue kama dada Jenny yuko hapa siku ya leo na ana la kuongea dhidi ya yote ambayo tunayazungumza siku ya leo. Na upande wa mastaa wa kiume kwa hapa nyumbani, ni star gani ambaye anaweza akakuapproach angalau ukampata namba ya simu
Kwa
akakuapproach, licha kwamba unaweza ukamkatalia, unajua wewe vitu gani unataka kwa mwanaume, maana kila mtu ana vitu vyake ambavyo anavitaka kwa mwanaume au kwa mwanamke. Huyu ana vitu vyangu, huyu unaweza nikampata namba. Kwa mastaa hapa nyumbani ni yani kuapproach kwamba nakuhitaji kwenye mahusiano, maana bado upo nyumbani, licha kwamba una mpenzi lakini bado upo nyumbani.
kuni approach kuwa kama nani?
Nafasi za wanaume kumapproach Jenny bado zipo, yupo kwao ndugu zangu. Kwa hiyo kama bado unampenda Jenny, Jenny yuko hapa, yuko hapa na niko naye muda wote, na kama unamtaka muibukie umwambie, sio kwamba licha ana mpenzi ndio shinda kumwambia bwana. Kwa upande wa hapa nyumbani kwetu, ni mwanamuziki gani ambaye anaweza akakuapproach na hapo hapo ukampa namba bila kusema simu yangu ina charge sijui nini na nini, ukampa namba?
Hamna.
Amna.
Mimi nawasupport tu lakini hamna.
Amna kabisa. Labda ni mwanaume wa namna gani ambaye Jenny huwa anapenda kutoka naye licha kwamba upo kwenye mahusiano? Tunarudi nyuma kabla hujaingia kwenye mahusiano. Yeah.
Mwanaume ambaye ana
Ambao waga unamhitaji sana kwenye mahusiano, licha kwamba sasa hivi upo kwenye mahusiano, ni mwanaume wa namna gani ambao unamhitaji naye kwenye mahusiano kabla hujaingia kwenye mahusiano?
mimi na mahusiano sasa au kipindi cha zamani?
Ndio hivyo, kabla hujaingia kwenye mahusiano, wewe bwanako, huyu shemeji yetu kifupi, ulikuwa upo single, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Labda sasa kipindi kile ambacho ulikuwa upo single, ulikuwa unahitaji mwanaume wa namna gani?
Mimi mwanaume nielewe kuwa namuhitaji, nimeshampata.
Yeah.
Yeah.
Kushampata.
Ndio.
Vigezo.
Vigezo kwanza mimi sitaki, sasa hivi sitaki mwanaume mwenye sifa.
Hutaki mwanaume mwenye sifa.
Sitaki mwanaume mwenye sifa.
Mitandaoni mademo wengi wengi nini?
Sitaki wasanii.
Unataka mwanaume wa peke yako.
Sio wa peke yangu, yani mwanaume ninayemhitaji mimi, sio wa peke yangu.
Unayemhitaji wewe.
Yeah.
Ila kuna kauli ambayo wanasema kwamba cha peke yako,
Akifanya
cha peke yako. Watizia walisema cha peke yako kaburi. Kwa hiyo kama unatafuta mwanaume wa peke yako bado upo nyuma na maisha. Umedai kwamba kwa wasanii wote wa hapa nyumbani hakuna msanii yote ambaye anastahili kuwa na namba yako ya simu, au sio?
Hawapo ambao wana namba yangu lakini kuview, yani kusupport kazi.
Kwa sababu ya kusupport kazi.
Kwa sababu ya kusupport kazi na support sio kunitongoza au kuwa na mimi kwenye mahusiano, hapana.
Ya moja la kizushi. Ya, hii ni sehemu ya kazi yangu.
Ndio.
Labda mwanamuziki gani ambaye aliwahi kukuapproach inbox lakini ukamtemea nje? Labda tungetamani kujua
Wapo wengi.
yupi miongoni mwa hao wengi
Wapo wengi lakini kuna wengine sikutaka kuwa nao.
ukitaka kuwa nao, labda yupi miongoni mwa hao wengi.
Mimi sitaki kumtaja, ni wengi tu ambao wanataka kuniapproach lakini sitaki kuwataja.
Basi ningetamani message moja ambayo uliikariri uisome. Tuko live hapa. Uisome kama ilivyoandikwa, ulivyotumiwa na huyo au wengi. Moja ambayo ilikuwa na maneno mazito au maneno yenye ushawishi lakini bado hukushawishika nayo.
Mimi sio kwamba walinitumia message, walinipigia simu, alinipigia simu. Yaani wote ambao washawahi kutaka kuniapproach.
Yeah.
Walinipigia simu, je, ni vipi na nini? Unajua tena maneno yenu
Labda ni kipi sasa unajua maneno yapo tofauti. Labda ni maneno gani walioyazungumza?
Maneno ya kutongoza mtu, yani yale maneno ya kutaka kuniapproach, yani mimi nikubali kuwa mtu wao.
Sasa neno lipi lenye ushawishi ambao walilitumia lakini bado likagonga mwamba?
Mimi siku, yani mimi hata uje sijui unataka kunishawishi na nini, lakini kama mimi sijaamua kufanya hicho kitu, siwezi kufanya hicho kitu.
Huwezi kufanya hicho kitu.
Mimi niamue, ya.
Labda neno bado niko pale pale. Natamani wanaotazama waelewe Angalau nao wapate hata asilimia za nini, unaelewa tena kwenye maisha sio kila kitu mtu anakijua bana. Kuna mtu anaweza kuwa ni star lakini bado kuna vitu bado vipo nyuma kwenye maisha yake.
Ndio.
Ya, ningetamani uambie labda ni neno lipi lenye ushawishi ambalo linaweza likamshawishi Jenny. Tuachane na hilo kwa sababu hilo limekosa nafasi. Lipi lenye ushawishi ambalo linaweza likamshawishi Jenny hadi aingie kwenye mahusiano na mtu?
Mimi sijui, inategemea yeye anakujaje.
Anakujaje?
Inategemea yeye anakujaje. Ila sipo sana huko kuna mahusiano, achana nayo mimi. Sasa hivi mimi napambana ya kuna mahusiano sana, hapana.
Una tafuta pesa. Vipi kwa uliona maisha ya kumtegemea mwanaume kwa asilimia zote sio maisha mazuri?
Sio vizuri. Sio maisha mazuri.
Labda unawashauria nini madada hapa nyumbani kwetu ambao wanategemea kila kitu mwanaume awafanyie?
Unajua sasa hivi dunia imebadilika na dunia sasa hivi tuseme yani imekuwa kubwa kwa mtandao yani.
Kubadilika. Yeah.
Kwa hiyo inabidi wajishughulishe na mambo. Mambo yapo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo unajua hapa nyumbani kwetu mabinti wengi au sisi nijichange na mimi kabisa yani tunapenda kuvaa.
Yeah. Okay.
Lakini kujishughulisha hatupendi kwa sababu tunasapotiwa na ndugu zetu ambao wapo Ulaya.
Hatupendi. Okay.
Ukitumiwa nguo unaanza ukitumiwa hela kama 100,000 unanunua, unaharibu, unanunua nguo. Au hawajui kama kuna maisha baada ya kununua nguo. Kwa hiyo inatakiwa wajifanyeje? Wajitegemee wenyewe, wasitegemee wanaume. Wanaume wenyewe sasa hivi hawahitaji wanawake ambao hawana hela. Sasa hivi na wenyewe wanataka mwanamke anayepambana, anayefanya kazi, anayejishughulisha na chochote kile.
Yeah, umedai kwamba wanaume siku hizi wanataka wanawake ambao wanajishughulisha.
Ya wanaume wa sasa hivi na dunia sasa hivi haihitaji mwanamke mvivu.
Okay, nahitaji mwanamke ambaye anajishughulisha.
Inahitaji mwanamke anayejishughulisha. Kwa sababu kila mtu sasa hivi anapambana na hali yake. Huwezi kumtegemea mtu kwa kila kitu. Akununulie hichi, afanye hivi, hapana. Inatakiwa na wewe ujishughulishe, ufanye kazi, utafute biashara, upige kazi yani.
Au sio bana? Yaani mwanaume ale chako na wewe ule chake. Yaani mwe mnapana shift.
Hivyo yani. Kwa sababu kuna kusaidiana. Mtu anaweza akaumwa, akafanyeje, ukasaidia kwa sababu ni maisha.
Yeah. Labda uliwahi kumsaidia bwanako kitu gani labda kipindi ambacho anajishughulisha?
Kusaidiana kupo, yeye ashawahi kunisaidia na mimi nishawahi kumsaidia.
Okay, nazungumzia wewe msaada wako kwake. Ulikuwa ni wa kiasi gani labda?
Yaani kwenye msaada hapo siwezi kusema msaada gani, lakini kusaidiana tunasaidiana.
Mshasaidianaga. Okay? Moja ambalo labda ningetamani kulizungumza ni kwamba unawaambia nini watu ambao wanakuzungumzia vibaya huko mtaani? Ni wanawake wenzako lakini.
Mi cha kwanza naweza kuambia,
Yeah.
yaani kwa sasa hivi huwezi kumkataza mtu akuongelee vibaya. Cha kwanza. Mtu anaweza akajiamulia, akaanza kuniongelea vibaya, mimi sipo, anaanza kuniongelea vibaya. Ananiona kwenye interview nini, anaanza kuniongelea vibaya, yule demu vipi, yule demu niko hivi na hivi. Na kumbe mimi sipo hivyo. Kwa sifagilii maneno ya watu sana kivile. Mimi napambana na life yangu, napambana na life yangu. Kwa hiyo maneno ya watu mimi hayanichanganyi. Si unajua mimi sipendi kuongea sana, mimi sinaga mambo mengi sana.
Una mambo mengi.
Yeah.
Au sio? Kwa maneno yao ni kama vile maji tu, unaweza ukaoga na yakatoka.
Mimi sifagilii maneno ya watu yani mtu anaponiongelea vibaya, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba huwezi kujilazimisha kumwambia mtu kama wewe ni mtu mwema. Kama ana kitu yeye cha kukuongelea kibaya, anakuongelea hata kama wewe upo hivyo. Kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo sisi, mimi kama mimi, siogopi maneno, siogopi kuchambwa, siogopi bifu, siogopi kitu chochote. Mimi najiamini
Yaani hawakuogopeshi kwa chochote yani.
kwa chochote, kwa maneno, kwa nini mimi siogopi? Yeah, kwa sababu mimi naelewa.
Labda mpaka Jenny ufike kwenye stage ya kujituma, ni kitu gani ambacho uliwahi kukipitia kipindi cha nyuma kwenye mahusiano mpaka kuona kujituma ni jambo jema, ni jambo zuri kwenye maisha yako?
Na cha kwanza mimi nimelelewa kwenye familia inayojituma.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo tunajituma sana kwenye familia yetu. Yeah, kwa hiyo nilirisi.
Labda ni moment ipi sasa ambayo uliipitia kipindi cha nyuma kabla hujaanza kujituma mpaka ukaamua hapana, acha nijitume, hii imekuwa too much?
Kwa sababu tukisema kwa kumtegemea mwanaume hapo cha kwanza.
Unakuta wewe unamtegemea mwanaume, huna kazi yoyote. Unamuomba hela, anakujibu short, anakuambia mimi sina hela. Kwa hiyo hata kuna vitu vingine ambavyo hata kama yeye hana, lakini mtu unalazimisha akupe. Lakini mimi nikaona hivyo sio vizuri. Ya, nikaona ni jau sana, yani kumlazimisha mtu kitu na mimi naweza kukifanya. Ya.
See.
Lakini ni haki yangu kupewa.
Ni haki yako kupewa kwanza.
Kupewa ni haki yangu.
Na
Mwanamke ni haki yake kuongwa jamani.
lakini vile vile tena ni haki kutafuta.
Na ni yake kutafuta kweli.
Yeah.
Ya, ndio maana mimi nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yote mimi napiga. Yeah.
Yeah, ningetamani umalize na la kuwa promise watazamaji ambao wanakutazama pamoja na marafiki zako, mafansi zako, yoyote ambaye atapata nafasi ya kutazama kipindi. Mwambie neno lolote kuhusiana na situation ambayo mnaishi sasa hivi nyinyi wanawake na maisha ambayo mnatakiwa myaishi kwa sasa hivi, kwa sababu huu sasa hivi ni mwaka 2026, sio mwaka 2025 wala 24 wala 20. Siku zinaenda, miaka inasonga, wiki zinakatika.
Mwaka huu hatuchekeshi wanawake. Sasa hivi tunapambana. Hatuchekeshi, hatucheki na wote. Yaani hatucheki na wote, hatutegemei mtu yoyote. Tunapambana na tuzidi kupambana. Tunaweza. Kuna watu wanaweza kuniona mimi ni mdogo bado. Kuna wengine wakaniona mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo uwe mdogo, uwe mkubwa, inabidi kupambana tu. Yeah.
I say, labda unaweza kuambia nini watazamaji namna ya kupata update zako kwenye akaunti zako binafsi,
Mimi kunipata, unaweza kunipata kwenye Facebook, unatumia jina la Toto Jenny, Instagram Toto Jenny, kila kona, TikTok Toto Jenny.
au sio?
Yeah. Na mimi nawapenda sana. Ni follow, mimi nipo. Sasa hivi natumia sana Facebook.
Okay.
Yeah.
TikTok sio sana, sio vitu vyako, lakini kuna moja kati ya maswali ambayo watazamaji walitamani niyaulize na nitauliza kwa niaba ya watazamaji wangu hapa Benety.
Sio sana.
Hii hapo utakuwa unajibu ndio ama hapana.
Ndio.
Kati ya mwanaume mweusi na mweupe, wewe unatoka na yupi?
Na mweusi.
Okay. Kati ya mwanaume mfupi na mrefu unatoka na yupi?
Mrefu.
Mrefu.
Yes.
Kati ya mwanaume bairi na mwanaume ambaye anatoa sana, unatoka na yupi?
Hapo kwenye ubaili na anayetoa sana. Kawaida tu anatoa kidogo lakini sio sana.
Ndio hivyo, anatoa. Anatoa pesa na anatoa tena.
Yeah.
Unatoka na ambaye anatoa sana. Okay. Kati ya mwanaume mvivu na mpambanaji unatoka na yupi?
Mpambanaji.
Lakini mvivu ana kipato cha kutosha kumzidi mvivu.
Ni mpambanaji lakini ndio hivyo. Ni mpambanaji.
Okay. Kati ya mwanaume ambaye anakuzingatia sana na ambaye hakuzingatii sana lakini bado anakupa muda, unatoka na yupi?
Anayenizingatia na anayenipa muda fanya.
Kati ya mwanaume mkweli na muongo unatoka na yupi?
Hapo kwa ukweli na uongo, unajua wanaume ni hamtambuliki.
Ukweli unaumiza ujue, lakini
Kwa ukweli hapo na uongo, si unajua wanaume mlivyo nyinyi wenyewe mlivyo. Kwa hiyo siwezi kujua ni mkweli au muongo, lakini ni mkweli kwangu.
mkweli, au sio? Kati ya mwanaume ambaye anapenda sana mapenzi kuliko kutafuta pesa, unatoka na yupi?
Anayetafuta pesa.
Anayetafuta pesa sio mbaya, anapenda mapenzi. Lakini nyie kitu kingine kwamba ukimpata ambaye anakukea sana, shida. Anayekupa pesa sana ajali muda wako, shida. Hadi hapo bado kuna namna nashindwa kuelewa.
Sisi tuna mambo mengi sasa, kila mtu ana vitu vyake, yani vitu vyangu mimi ndio hivyo sasa.
Au sio? Okay, kati ya mwanaume kibonge na mwembamba unatoka na yupi?
Mwembamba bwana bisho.
Kati ya mwanaume mwongeaji sana na mpole unatoka na yupi?
Mpole.
Why mpole?
Ni mpole, haongei sana kwa sababu mwanaume hatakiwi kuongea sana. Yeah.
I say, naimani ulikuwa nami mwanzo mwisho kipindi nafanya kipindi na Bimdada Jenny. Amezungumza mengi sana na mengi yanatakiwa ya kuelimisha mtazamaji wetu, licha kwamba ndio vile kuna namna nyingine watu tunachukulia vitu simple simple, lakini ukweli unakuja kwa masiala. Ukweli hauji moja kwa moja kwa kuja kwamba utakuja mjumbe kutoka huko mbali. Ukweli unakuja kama utani, tunaambiwa tafuta, kwa sababu usipotafuta utatafutwa, au sio bana? Kwenye mic ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa DJ Jeffrey GK, nyuma ya kamera nikiwa director wa kumwita Zege.
Na sina mengi ya ziada. Chao. Niko Benety nawe mtazamaji wangu.